Sina haraka, ila nina hamu sana mwenzako.
Shakwambia ili tunda la kwako hataki kuwa na haraka.
Ni kweli, ila jinsi ninavyojisikia hapa, yaani nimefikiwa mwisho kabisa, yani natamani mpenzi wangu.
Hapana, usijali. Nimekufanya vitu vingi sana, vingi tu. Kwa usiwe na haraka sana. Tunda la kwako ili utakula muda wote.
Ama naelewa hilo, lakini hii mara ngapi tunaingia tunaisha tu kushikana shikana na kuondoka. Mi upwiru umenikaba, nataka mimi nitoe. Baby. Kama tushafanya vitu vyote, kwani tu kuniachia ndio inakuwa shida? Eti.
Shida upwiru? Hapana, nitakupatia tu, maana hii mali ni ya kwako. Yaani usiwe na haraka, usiwe na pressure kabisa. Sawa?
Sawa, najua hilo, lakini nahitaji unikabidhi kabisa ili niilinde vizuri.
Asa uilinde mara ngapi? Na unailinda muda wote?
Hapa nina mashaka mashaka, maana sijakabidhiwa kabisa.
Hapana, mali ya kwako hii.
Kweli.
Unasemaje?
Wewe nilikuambia nini kuhusu dadangu?
Kaka,
Oa, siongee na wewe, naongea na yule pale. Wewe nilikuambia kuhusu nini dadangu?
Nikae mbali na dada yako.
Kwa hiyo
Lakini brother, mimi nilikwambia dada yako mimi nampenda.
oa, sitaki kuelewa ujue. Mara kibao na kuonya. Hapa ni wapi?
Ndani.
Ndani. Oa, sasa leo kivumbi na jasho. Oa wewe, oa, pita hivi. Bado tumeshikiliwa au sio? Unasikia utamu eh? Unasikia raha eh? Pita hivi. Niachie hii shughuli. Pita hivi. Pita hivi, naongea na wewe. Takuzingua na wewe. Kwa hiyo sasa dadangu, unataka tufanyeje kuhusu hili swala?
Yaani kakaangu wewe hujampiga mabiti yoyote wala hujamchimba mkwala. Ungelimchimba mkwala yule asingenifuatilia yule.
Unajua yule mshikaji yule, shaongea naye sana, shamuonya sana. Umeona? Sasa sikiliza. Mimi ni binadamu ujue. Afu mimi naumia. Ujue sister yangu ujue. Tumbo moja. Mama mmoja, baba mmoja. Afu mimi nakukubali ujue. Sema yule anacholeta ni dharau. Kwani wewe umeshamkataa mara ngapi afu bado analeta mishauzi?
Kaka, hamna kitu, we uwezi. Yule ungempiga mkwala yule, hata leo asingenifuatilia.
Na leo tena kakufuatilia.
Kaja
Atuachane na yote. Tuachane na yote.
mi nishamchoka yule mtu, nishamchoka.
Nisikilize.
Yaani mara 10 naingia naye lodge na simpi mchezo wowote na bado ananifuatilia. Unaona mwana yule ziko sawa yule. Yule mbweha yule. Nitakiwa mtilie mkazo yule, mpigi mabiti ya kwenda.
Asa.
Ananichosha bro.
Nisikilize. Mimi ni mwanaume, sawa? Afu mimi natambua kila kitu. Kuna siku nimempa onyo, ila sasa hivi simpi onyo. Nataka nimuoneshe. Au kuniona kwa sababu leo niko kiutumishi nini? Hapa nimetoka kanisani tu. Mi muuni kitambo yani. Wanangu wote yani wewe ukipitaga kijiona tuone. Ila sema nini? Nitakuonesha. Ifanya Wewe unataka tufanyeje?
Wewe kaka,
Hebu jazilizia hapo tuone tunafanyeje ili tulimalize hilo swala.
Nimekumbuka. Kuna mchezo nataka tucheze. Yule nataka umkomeshe. Kuna sehemu mimi nitaenda naye afu nitakupigia simu. Uje umpe fundisho. Akome kunifuatilia. Mimi kuna mtu nampenda kishenzi, yani nampenda ni yani kaka, ninavyokuambia namaanisha kuna mtu nampenda. Nampenda kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu, ninampenda na namuelewa kinyama yani. Halafu yule mwenda azimu yule anakana nivurugia tu, kila anga zangu anapita, nikienda huko anarudi ananivuruga, ananichanganyizia mafaili. Simuelewa hata kidogo. Hivyo mtu ushaambiwa sikupendi, sikutaki, sikuhitaji, wewe si bado haelewi. Ah, Mungu mweke pembeni, shetani atawale.
Nani? Sasa hapo unanifundisha ugaidi. Sasa kama ugaidi unataka kuona, nataka tufanye jambo. Unataka tufanyeje ili kusudi tumnanie wewe? Yaani tulimalize hilo swala hilo.
Yaani sasa hivi sasa muonekano wako uko fresh kabisa yani. Hivi ndio unavyotakiwa uonekane. Umekuwa gentleman wenyewe nasema. Umenyoa vizuri, t-shirt moja white kali, jeans, na chini umetupia kiatu chako safi kabisa. Hapa sasa nataka nikwambie kitu kimoja, hatua ya kwanza umeimaliza. Yaani unajua wanawake wanapendaga mwanaume ambaye ana muonekano. Hata akisimamishwa hivi, dada samahani, akisimama yeye na kusikiliza, anakuwa yeye mwenyewe anajisikia furaha kwamba akasimamishwa na mtu ambaye ana muonekano na anajielewa. Ushaelewa? Ni tofauti na wewe unamsimamisha afu mwenyewe mchafu, unanuka. Anaona kaka mimi kanidharau nini? Ushaelewa? Sasa hivi hatua ya kwanza umeimaliza safi kabisa. Umeonekana yani upo smart yani. Smart kabisa.
Nipe mchongo mwanangu. Ndio na mimi unajua tena mambo yetu yale.
Mchongo kitu kimoja tu. Unachotakiwa wewe hapo sasa hivi ni kutarget sasa kitu ambacho unachohitaji. Kama unahitaji mademu wenye pesa, utarget mademu wenye pesa. Kama unahitaji tu demu tu hawa uswahilini tu hawa tu upige pige tu usepe, ni wewe sasa target zako. Mademu wenye pesa wanapatikana sehemu gani? Wanapatikana kwenye masupermarket, kwenye mahoteli makubwa haya, wanapatikana kwenye mabichi yale, Unajua bichi kuna huku upande wa kwanza huku ambako maskini maskini, afu kuna ule upande mwingine kule unaona kabisa wale pale washua wale wazungu mchanganyika na wazungu ndio sehemu ambazo utakao target. Unaelewa? Hata njiani sehemu ambazo unaweza kutarget mademo wenye hela labda Msasani, Masaki. Unaelewa? Sio ndio kwa Vingunguti afu unategemea utapata demu mwenye hela.
Demu mwenye hela.
Vingunguti ya peche ya lolo wenyewe anakula nyama za bukubuku ikifika jioni. Nyama za buku na ugali wa jelo. Demu anakula nyama ya buku na ugali wa jelo, alafu akuongewe hela.
Na ugali wa jelo. Hiyo haiwezekani.
Ndio kula kwako. Lakini kama unataka mademu wa kawaida tu, hata humu mtaani kwetu Swahilini humu unasimama nao fresh tu. Alafu wale ndo wanaga shida. Kwa sababu kisha kuna smart hivi yani siku hiyo hiyo unamaliza kazi. Tofauti na kishua kishua kidogo anataka akujue, ukae naye, si mfanye nini, mfanye nini, msogeleane. Unajua zile apajue unapokaa, ajue wazazi wako, kuna mambo mengi.
Ndio.
Hiyo ndio hatua pili. Hatua ya tatu kwamba ukitaka upate mwanamke, mazungumzo yako, jinsi unavyozungumza. Wanawake wengi wanapendaga ile unajua kunyenyekea, unabembeleza, unajifanya mjinga, sababu wewe ndio una shida, kwa lazima ujifanye mjinga uende naye sawa.
Ndio.
Na yeye anafurahi wewe unapokuwa mjinga, kwa sababu lengo hata siku mkimegombana atasikia ulivyokuja ulikuwa mpole, ila sasa hivi ushapata unaona mimi bwegi. Ndio maneno yao, umeona?
Ni kweli kabisa.
Lakini ndio hayo maneno ndio anataka hivyo, anataka ni kwamba uonekane wewe ndio mwenye makosa, yeye ana makosa. Kwamba yani wewe ulikuja hapa mjinga, lakini sasa hivi unajiona sasa wewe ni bora baada ya kuwa umeshapata.
Umeshapata.
Kwa hapo tayari msala wote kakutupia.
Unachokitaka. Kakutupia wewe.
Lakini ukija kwa ubabe hawezi kusema ulikuja mbabe, sasa hivi unaondoka mpole. Yani hamnaga maneno kama hayo.
Kweli.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo yani situation ndio iko hivyo.
Hapo nimekupata vizuri brother. Yaani hapo yani haina shida kabisa. Yaani nitafanya kama ulivyoniambia. Yaani na mimi nakisha zamani watoto wakali wale niwe nao.
Kitu kingine sasa cha kukuongezea, sawa, kuwa makini na maradhi. Kwa sababu usije utaosha kwa mtamu tena, unajilamba lipstick ukaona kila demu wa kupita naye. Kuna wanawake wengine wana magonjwa mawili, utumie condom au wengine wanatumiaga mafuta hivi kulainisha ile njia ili usipate michubuko. Lakini sana tumia condom, kwa sababu condom ndio ina asilimia kubwa ya kutopata wewe virusi vya ukimwi. Na sasa hivi kuna magonjwa mengine mapya yameingia. Magonjwa ajabu ajabu yameingia, kwa hiyo unatakiwa uwe makini na magonjwa yote yanaambukizwa hivyo hivyo baina ya jasho kwa jasho na nini. Sio kutana na wanawake tofauti tofauti, unatakiwa uwe makini, sio na kurupuka tu. Nje hapo ndugu yangu, tutakuvalisha Pampers wanasema. Unajua Pampers za watoto zile? Sasa kuna zile za wakubwa zile.
Sawa na wakubwa.
Kuna zile za saizi yako.
Ndio unavalishwa.
Unavishwa ile. Shughuli moja utakuwa nayo. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo.
Hapo nimekuelewa.
Basi hamna noma.
Haya.
Na hapo nikuache sasa.
Haina shida. Chuga bwana, mimi nimekuita hapa na jambo moja ndugu yangu. Unajua mimi nakaa nafikiria, nawaza. Kwa sasa nitafanyaje? Bora nikuite wewe nikuelezee ili unishauri. Bwana kwa demu nampenda. Yaani nampenda kishenzi. Lakini yeye ndo anielewi kabisa. Hapo sasa mbaya zaidi kaka yake. Kaka yake ndo ananichukia kishenzi. Yaani yule demu mimi nishafanya harakati zote lakini mtoto hataki. Sasa mimi nikaona vipi? Nitafute tu mwanamke mwingine. Lakini nafsi yangu inakataa. Yaani kila nikitaka kutafuta mwanamke mwingine nafsi inagoma. Yaani siwezi kumsaliti yule binti.
Umesema kuna mwanamke unampenda, yeye hakupendi na kakake pia hakupendi. Si ndio? Unaweza kunidokezea kidogo yule mwanamke anaitwa nani? Au hivyo uko vipi?
Yule mmoja hivi mweusi mrefu anakaa maeneo ya kati pale anaitwa Ndizi.
So Ndizi bwana, Ndiza.
Ndiza. Jina lako dogo linachanganya changanya.
Yeah. Si ndio yule black black hivi ambaye na kakake fulani hivi black black ambao mkorofi mkorofi mrefu mrefu hivi.
Huyo huyo.
Sasa ndugu yangu umependa vipi yule mwanamke ndugu yangu?
Yaani nampenda kishenzi yule binti mwanangu.
Kabisa kabisa, yani umeona kabisa ile ni chaguo kabisa wewe kumpenda.
Yaani demu nampenda kishenzi mwanangu. Yaani nampenda kupita maelezo. Yaani kuna kipindi nijaribu kabisa kutafuta demu mwingine, lakini nashindwa.
Yaani siwezi kabisa kumsaliti yule binti. Yaani si kwa nini? Alafu demu mwenyewe ndio vile, yaani anielewi.
Sasa demu hakuelewi, kaka yake hakuelewi, si ndio? Sasa unataka wewe brother yake akufanye kitu gani au akufanyie kitu gani kuwekea alama au unataka uchukue kumbukumbu akuumize vipi yani?
Yaani unajua nini kitu gani unajua? Mimi najaribu kutafuta demu mwingine, lakini kila ninapojaribu nikimkumbuka yeye tu moyo wangu unarudi nyuma. Moyo kila nikimkumbuka moyo unarudi nyuma. Alafu mbaya zaidi yule demu nishaingia guest mara 10.
Mara 10?
Mara 10. Lakini mchezo hajanipa.
Eh? Ah. Mara 10 umeingia guest na mtoto na mchezo hujapata.
Eh.
Ah, brother wewe utakuwa mzembe. Wewe. Ah, saburi. Mara 10. Kwa kauli za Marcela anakuambia one chance, one goal. Kwani unashindaje hata kumforce?
Sasa mimi kumforce si naogopa, yaani nambembeleza ananikataa. Mimi kumforce naogopa, anaweza akaniacha.
Wewe usimforce. Yaani wewe usimbembeleze, wewe force. Ushapata jambo ule aweze kukuacha hata kuacha vipi ushapita naye. Hata kikuacha si dua tu fresh.
Mimi nampenda.
Ah, wewe usiangalie kupenda, angalia kwanza unachuja vipi? Cha kwanza alafu ndo uangalie upendo bro. Sasa utabaki wewe nampenda, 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 nampenda. He, mwisho wa siku kuna mtu ambaye wewe unampenda, unabembeleza, oh baby si umekula na nini? Kuna mtu anakuvutia simu moja, wewe uko wapi? Nipo nyumbani. Njoo sehemu fulani, anakuja.
Inawezekana eh?
Hiyo inawezekana. Yaani cha msingi wewe mwanangu sasa hivi wewe bullshit. Fanya mambo mengine, tafuta mwanamke mwingine, achana naye.
Kwa hiyo yani mimi si nikwambieje Chuga mwanangu. Mimi demu mwingine napenda sana nitafuta demu mwingine, napenda kishenzi, lakini kila nikimkumbuka moyo unarudi nyuma. Kila nikimkumbuka moyo unarudi nyuma. Yaani nashinda ni sika niloga yule mtoto.
Haja kuloga. Wewe ndio unaonekana limbukeni. Yaani unafikiri umelogwa? Wewe ni limbukeni. Au mapenzi blazo umeanza ukiwa na miaka 20.
Hamna. Yaani sasa sielewi yaani shida nini?
Sasa mimi nakushauri nini sasa? Mimi nakushauri tafuta demu mwingine, unaniambia wewe uwezi. Sasa kama uwezi endelea na demu wako.
Kwa mimi ni force ni kutoka demu mwingine.
Demu mwingine. Lakini ukipata chance nyingine kuingia naye tena guest, usije kuniambia eti nambembeleza sijapata mchezo. Mimi nakuona wapi? Force. Kiwezekana hata baka.
Ah,
wewe kwani kuna mtu anawarekodi?
Hamna.
Basi imeisha hiyo.
Oya mwanangu wa Fizi. Oya. Mwana mwenyewe ndio huyo hapa.
Kwa hiyo ile chizi ndio ile au?
Oya, Sikiliza nikwambie. Huyu mwanangu analeta midosho, au sio?
Yeah.
Mara kadhaa huwa anamfuata nyayo zake namuona kama vile anazingua. Sasa leo nimekutana naye. Alafu tupo wawili nini? Lolote tunaweza tukamfanya, ila leo tunampa nini? Onyo.
Tatizo lako ndio hilo hapo. Yaani tatizo lako ndio hilo tu. Yaani mtu kakufanya vioja vya ajabu ajabu alafu unamwachia mwachia. Yaani msela gani wewe?
Sikiliza, usela mimi kitambo ndio maana sasa hivi na majukumu kidogo nimepoa. Ndio maana sasa hivi tunaona nini nazingatia miwalo. Ila zamani nini sasa hivi kinjunga nini ninge sasa hivi hapa tunaongea ipo chini. Ila nini kiustaarabu nampa onyo ili awe anaelewa. Umeona?
Kaka, hamna kitu, we uwezi. Yule ungempiga mkwala yule, hata leo asingenifuatilia.
Na leo tena kakufuatilia.
Kaja.
Atuachane na yote. Tuachane na yote. Nisikilize.
Mimi nishamchoka yule mtu, nishamchoka. Yaani mara 10 naingia naye lodge. Na simpi mchezo wowote na bado ananifuatilia. Unaona mbona yule ziko sawa yule? Ah, yule mbweha yule. Nitakiwa mtilie mkazo yule, mpige mabiti ya kwenda. Ananichosha bro.
Nisikilize. Mimi ni mwanaume, sawa? Alafu mimi natambua kila kitu. Kuna siku nimempa onyo, ila sasa hivi simpi onyo. Nataka nimuoneshe. Wewe. Wewe nilikwambia nini kuhusu dadangu?
Kaka,
Siongee na wewe, naongea na yule pale. Wewe nilikwambia kuhusu nini dadangu?
Nikae mbali na dada yako.